Na jana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niko hapa nimekuja kukagua, mwenyekiti wa soko akaniambia, mkurugenzi, vile vichwa vya mbuzi vilivyokuwa vimesimikwa huko nadhani vitakuwa vimetoka, soko ndo mali imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, soko la Mbagala Rangi Tatu lipo katika wilaya ya Charambe, mtaa wa Rangi Tatu, na lina wafanyabiashara takriban 980. Alfajiri ya kuamkia tarehe 13 mwezi wa pili ilitokea ajali ya moto katika soko iliyosababisha uharibifu mkubwa wa majengo na mali za wafanyabiashara. Katika ajali hiyo ya moto, vizimba 388 na fremu 20 za maduka ziliteketea zote kwa moto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ilianza ujenzi wa soko mapema mwezi Machi mwaka 2022 ili kuhakikisha wafanyabiashara wanarudi na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Ujenzi ulihusisha ujengaji wa fremu 20 na mabanda matano yatakayokaa vizimba na sehemu ya machinjio na kuku. Ujenzi huu uligharimu kiasi cha shilingi milioni 395,159,500. Baada ya kukamilika ujenzi huo, ofisi ya mkurugenzi ilipokea maombi kutoka kwa wafanyabiashara wakiomba kuwekewa sakafu katika majengo kama unavyoona. Hiyo tofauti na ilivyokuwa awali kwamba kabla ya soko kuungua, maombi hayo yalipelekea kuanza kwa mchakato wa ujenzi wa soko kwa awamu ya pili ulioanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Kazi iliyohusisha uwekaji wa sakafu na uwekaji wa hanamu katika mabanda yote, ambapo kiasi cha shilingi milioni 119,873,106 bila senti kimetumika katika ukamilishaji. Kazi ya uwekaji wa sakafu ulitumia kiasi cha shilingi milioni 21, na kwa ajili ya ufundi milioni 99 pamoja na ununuzi wa vifaa. Mpaka kukamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 515 kinatarajiwa kutumika. Kuna maeneo ambayo bado yanaendelea na uboreshaji. Kwa mfano kwenye banda kule la samaki na kuku bado maboresho yanaendelea. Mpaka sasa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 324 ambazo zimetumika kwa awamu zote mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi upo katika hatua ya mwisho ya umaliziaji kwa kuendelea kuweka wavu katika banda la machinjio ya kuku, mlango na jiko la kuchemshia maji, kuweka mfumo wa maji safi kwenye banda la mama na babalishe. Sababu za ujenzi kutokukamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, moja, mzabuni wa vifaa kuleta vifaa kidogo kidogo na kuchelewa, utendaji kazi wa kusuasua, eneo finyu la kushushia mizigo, hali iliyopelekea mizigo ya ndani mpaka iishe ndipo ipatikane njia ya kuingia mizigo mingine. Msongamano wa wafanyabiashara kuzunguka eneo la ujenzi pia ilikuwa ni moja ya sababu. TANROADS kushindwa kutoa ushirikiano wa kutuondolea nguzo kwenye lango kuu mpaka hapo ulipochukua hatua za kuwataka na kuwaomba nguzo hizo ziondoke, ziliondoka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatua zilizochukuliwa ni kuweka wataalamu kutoka idara ya mipango, uhandisi, manunuzi kuwepo muda wote ili kuongeza usimamizi wa karibu, kutoa taarifa za hatua na utekelezaji wa mradi kila siku na kutatua changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza kwenye mradi, kusitisha mkataba wa fundi wa awali na kumweka fundi mwingine, kuomba nguvu kazi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Tulishuhudia vijana walikuwa hapa, walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, kufungua njia au barabara ya pili kupitisha vifaa kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mara baada ya ujenzi kukamilika, sasa tunawapanga wafanyabiashara kwa utaratibu wa kuwarejesha waliokuwepo mwanzo. Mabanda haya yaliyojengwa yataingiza wafanyabiashara na watoa huduma wapatao 595.
Hapo awali mtakumbuka nilisema wafanyabiashara walikuwa wanaingia ni kidogo sana. Sasa maboresho haya yaliyofanyika pamoja na kuchelewa, lakini faida yake ni hiyo kwamba wafanyabiashara wengi zaidi wataingia. Biashara za mboga mboga na nafaka, ndizi, vifungashio, vyombo, viungo, babalishe na mamalishe watakuwa 432, wafanyabiashara wa samaki watakuwa 60, wafanyabiashara wa kuku hai watakuwa 56 na wafanyabiashara wa frame za maduka watakuwa 20. Wachinjaji kuku watakuwa 27. Tayari mabanda haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yamegawanywa kwenye maeneo madogo madogo ya vizimba ambapo kizimba kimoja kina ukubwa wa mita 1.5 kwa 1. Orodha ya wafanyabiashara wanaoingia kwenye vizimba hii imeambatanishwa pamoja na taarifa hii ambayo utakabidhiwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuhusu swala la mapato, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni moja milioni 120 laki saba sitini na nane kwa mwaka kutokana na ushuru wa kutwa, kodi na pango ya vizimba na frame na ada za ukaguzi wa nyama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba sasa kukukaribisha ili kufanya uzinduzi wa soko letu la Mbagala Rangi Tatu ambalo liliungua na sasa lipo tayari kupokea wafanyabiashara kwa kuanza kufanya biashara katika eneo hili. Mheshimiwa
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona soko letu hili la Mbagala Rangi Tatu leo limekamilika. Soko oye! Mimi nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa jitihada zake za kuhakikisha soko hili leo mnakabidhiwa. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi pamoja na timu yake kwa mikakati mizuri na mstahiki meya kuhakikisha mradi huu wa soko leo umekamilika. Rai yangu nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, nawaomba sana wananchi sasa tukalitunze soko letu, mazingira yetu yawe masafi, takataka zetu zichukuliwe kwa wakati, ili soko hili liweze kuwa katika hali ya ubora na bidhaa zetu tuweze kuuza katika hali inayotakikana. Asanteni sana, nawatakia kila laheri. Natumai leo mmefarijika. Kina mama oye!
Maendeleo yote haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyojua, mimi meya naongoza madiwani wote wanaotokana na chama chetu cha Mapinduzi. Na faida ya kuwa sisi wa Chama cha Mapinduzi, tunapoleta maendeleo hatuna muda wa kubishana, kwa sababu tunafanya maendeleo kwa kukubaliana, hatupotezi muda. Pana soko, pana barabara, pana hiki, pana hiki, tunakaa tunakubaliana kiende. Kwa tunawapongeza, tunashukuru wananchi kwa kukiamini chama chetu, na leo tunafanya kazi. Si hapa tu, mwendo kasi inaendelea, lakini tunajua zipo kero mbalimbali za wananchi wenzetu, ukiacha masoko, hospitali ya Zakhem pale watu wanapata tabu kwenye matibabu, gorofa 8 zinashuka muda si mrefu pale. Soko la Zakhem, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, liko katika asilimia 90 ya kukamilika, mambo yanakwenda. Lakini ukienda pale Zakhem chini kidogo kule mbele, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetuingizia pesa milioni 250 kule Tanita Makaburini, tunajenga kituo cha afya kipya kupunguza foleni ya Zakhem. Ukitazama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara hii inayotoka hapa, inatoka hapa kabla hujafika Kokoto pale St Mary kuna kigorofa, kuna barabara imeingia kushoto, ile inakwenda inapita kwa Ndunguru inaenda kushuka kwenye mto Mzinga kule, tunaipiga rami ndani ya miezi 6 ijayo kupunguza foleni. Watu sio lazima waende Kongowe, ili tupunguze msongamano wa Mbagala, kupunguza shida. Tunajua wananchi wenzetu wa Mbagala wanapata shida hapa daraja hili la wapi hapa Mzinga, jioni hapapitiki. Uongo kweli ndugu zangu? Sasa kama tunafanya maendeleo na nyinyi ndio wananchi mnaoichagua serikali, lazima mjue licha ya masoko, lakini mengi yanafanyika na yanafanywa na wilaya hii na serikali hii.
Nafahamu kama alivyoeleza mkurugenzi, wameeleza hapa wenzangu changamoto, lakini mimi kama mama nilizoea changamoto zile, Nikitia mguu wangu sio changamoto tena. Nikitia mguu wangu sio changamoto tena. Na niwashukuru sana kwa uvumilivu wafanyabiashara. Na mimi wakati mwingine nilikuwa naambia wenzangu hawa, najua nyinyi ambao mnalipwa mishahara watumishi hamjui madhila ya mfanyabiashara. Unaweza kusema nitamaliza kesho, nitamaliza kesho kutwa, kwa sababu wewe mwisho wa mwezi una uhakika. Mshahara wa mfanyabiashara wa machinga ni mguu wake na afya yake ni pale atakapofanya biashara. Kwa unapoongeza siku, wewe ukisema wiki mbili kitaalamu unaweza kuziona siku chache. Lakini kwa mfanyabiashara wiki mbili ni sawa na miezi miwili. Amesema hapa Mstahiki Meya, ni kweli kulikuwa na magoli mawili ya heshima. Mimi nilipofika hapa nilitoa siku 7. Nilitoa wiki moja. Wiki moja we! Wiki moja safi. Mstahiki Meya, wiki moja imetuletea kazi ambayo ingefanya kwa miezi miwili na wataalamu. Tunaziheshimu sana siku 7, tunaiheshimu sana namba 7 kwa sababu ni namba ya kiume, ni namba iliyoleta mapinduzi. Mbagala we! Kwa hivyo ndani ya siku 7 zilifanyika kazi hapa usiku na mchana. Na hii ilikuwa inaitwa Operation Maliza Soko, watu warudi kazini. Niwashukuru sana sana vijana wangu wa JKT, niwashukuru sana kamanda wa kikosi cha Mgulani kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ninyi wananchi ni mashahidi, na hii ndiyo ishara ya kuwa na jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi kazi yake ni kukuamua mahala ambapo pana nini? Pana suasua. Walikuja hapa vijana wakaonyesha kazi, nanyi mmeiona. Ndani ya siku 7 mlikuwa tunaweza kurudi kufanya biashara. Kwa Mstahiki Meya, si siku 7 kweli watu wa Mbagala tunaheshimu sana na tutaendelea kuithamini kwa sababu ina mchango mkubwa kwenye kata ya Mbagala, lakini imetuheshimisha pia kimataifa. Leo tunafungua soko. Mbagala we! Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo nina furaha kubwa sana, lakini heshima na utukufu huu tumrudishie Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu. Najua subira aliyokuwa anatupa ni yeye, lakini hata kwa usamilivu huu ambao tumeufanya serikali, nami niwapongeza sana pia halmashauri manispaa kwa kuongozwa na mstahiki meya na mkurugenzi. Soko liliungua Februari, ni almost mwisho wa mwaka wa fedha. Kuzipata milioni 300 haraka ndani ya mwisho wa mwaka wa fedha sio jambo rahisi, kwa sababu fedha hizi za manispaa ni tukishakusanya tunaweka kwenye kapu, tunaanza kupanga. Na mipango, bahati nzuri au bahati mbaya, watu waipanga mwanzo wa mwaka. Kwa wakati mwingine wataalamu hawa wakifika hapa wanashindwa kusema tu, lakini kiukweli ni kwamba fedha hizi sio kama zilikuwa kwenye akaunti, ni kwamba tunachukua tunakuja kutekeleza, ni kwamba tunakusanya, tukishakusanya tunakaa, leo tupeleke ngapi kule, habari ndio ilikuwa kama hivi. Lakini niendelee kuwasisitiza wataalamu, tunapokuwa na jambo la wananchi ambalo linagusa maisha yetu na uhai wetu na ustawi wetu, tulichukulie kwa umakini mkubwa. Mbagala hii au tarafa hii ya Mbagala kwa wilaya ya Temeke ndiyo connection ya kata karibia zote ziko tarafa ya Mbagala. Na ndio maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hata mradi wa mwendokasi awamu ya 3 alielekeza Mbagala na sio kuelekeza Mwenge kwenda Tegeta. Hiyo yote kwa sababu anajua huku tunao wananchi wengi wanahitaji huduma ya usafiri, tunao wananchi wengi ambao wanahitaji maendeleo, na niwapongeze sana wananchi wa Mbagala kwa namna ambavyo mnajituma na kufanya kazi. Kila mwana Mbagala anajua kutafuta pesa, na ndio maana wakati mwingine serikali hizi tunaona kero, hata kule ambako siko rasmi mko tayari kufanya biashara.
Hiyo mnatutumia message kwamba tunahitaji maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Mbagala oye! Charambe oye! Sisi kama viongozi hilo jambo tumelichukua, na nilikuwa nanong'ona na viongozi wenzangu hapa. Hapa Mbagala kwanza ndio kitovu cha kusini, ndio lango la kusini ya mikoa ya kusini yote. Hivi tunamruhusuje mtu atoke Mtwara, atoke Lindi akafanye shopping Kariakoo na asifanye shopping Mbagala? Tunamruhusuje mtu anayetoka Malawi, Msumbiji apite mpaka aende Posta, wakati sisi wananchi wa Mbagala tunaweza kumhudumia na akamaliza shughuli zake hapa akaondoka akarudi wapi? Akarudi Malawi. Tunaitamani tuifanye Mbagala kuwa hub, kuwa kituo cha biashara kwa korido hii ya kusini. Kwamba wenzetu wale wakishavuna korosho waje wafanye matumizi yao kwenye tarafa yetu ya Mbagala. Mbagala oye! Mbagala oye! Hayo tutayafanya kwa kuhakikisha kwamba miundombinu ya Mbagala inakuwa mizuri, hasa ya barabara, lakini kubwa, ninajua mnayo changamoto kubwa ya umeme. Ninajua mnayo changamoto kubwa ya umeme ndugu zangu. Umeme kwenye tarafa hii ya Mbagala, umeme sio toshelevu. Na kuna ikifika wakati wa usiku kuna maeneo hawapati umeme kabisa. Lakini ndugu zangu, naambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshaleta pesa, ndani ya miezi 6 tutakuwa na uhakika wa umeme Mbagala kuliko eneo jingine lolote. Tunajengewa vituo vya kupozea umeme ambavyo vitatoa umeme hapa. Kwa laini yenu ya Mbagala itakuwa mahususi kwa ajili ya watu wa Mbagala peke yake. Maana yake tarafa yote ya Mbagala na kata zote ambazo zinaunda tarafa hii ya Mbagala hawatakuwa na changamoto kubwa ya umeme baada ya miezi 6 ijayo. Lakini sio hilo tu ndugu zangu. Ninafahamu tunao changamoto kubwa pia ya maji. Upatikanaji wa maji sio rafiki kwenye baadhi ya maeneo, upatikanaji wa maji ni wa unasuasua. Tayari serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweka pesa kuhakikisha kwamba vile visima vya kutoka Kisarawe vinafika Mbagala kutuhudumia wana Mbagala. Lakini pia mradi mkubwa wa maji kutokea kule Kigamboni kwa wenzetu kupitia Tuangoma Kijichi nao utafika kuleta maji hapa. Kwa baada ya muda mfupi hatutakuwa na changamoto ya umeme, hatutakuwa na changamoto ya maji. Sisi serikali tutadai maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Maana utashindwa nini kufanya biashara? Na tulikuwa tunanong'ona na viongozi wenzangu hapa, tunafikiria baadhi ya masoko yaliyoko Mbagala yafanye kazi masaa 24. Wewe ukichoka kufanya biashara saa 12 unataka kwenda kulala, mwingine aingia kwenye kizimba afanye biashara mpaka.